Raundi ya tatu afikishi. Na mtoa knockout na anatoka kwa KO. Dotto Magari we.
Dotto Magari ametangaza vita hii yani.
Hiyo bwana, hata kesho uliandaliwe na serikali waisimamie.
Pambano.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wasimamie hilo pambano.
Wasije akasema umemwonea.
Na mtoa kwa KO raundi ya kwanza tu kule na laza mtu kama yule.
Muoneshe six pack kwanza. Pasi.
Dotto Magari.
Oya, unajua niko fit, nimejipanga, nimemsikia maneno yake. Sasa ndo hayo jibu nishalitoa na bado. Kwa hiyo mimi siwezi kushindana na mbuyu.
Hivi ni kweli Baba Levo alikufundisha kazi?
Namfundisha nani kazi bwana yule Mkigoma ndio kanikuta kwenye maisha mimi mzawa. Hivi Baba Levo ushamuona kasoma shule wapi? Primary kasoma wapi? Mimi primary nimesoma na Nasifu, nimevuka barabara. Sekondari nimesoma Muislimu, Kimbwelu, Makaburini. Yeye kasoma wapi primary? Ushakumwona Baba Levo akivaa nguo za shule? Kusema mta mimi watoto wameniona Dotto Magari. Doto yule kavaa nguo za shule, Doto anarudi shule yule anaokota. Doto yule anaokota maembe. Hivyo. Ndio maana mimi nina mashabiki wengi, wafuasi wengi, sababu ni mzawa. Na hapa hapa sasa nikamfundisha naye.
Hapa hapa.
Yule kaja tuna njaa zake kaanza kuwashobokea wapiga muziki. Mimi nina tajiri mpiga muziki. Mimi uliona wapi? Mimi nina matajiri wawekezaji. Ndio kama vile nimeenda kuwekeza Dodoma. Fursa hizo. Mimi sina tajiri mpiga muziki yule.
Kabisa.
Which is which why? What can my dear? What is for? What is cockroach? Toka mtu mjinga yule.
I see.
Sifaisha mtu mjinga kabisa. Hana maisha yote. Aendelee kuvaa mapenzi yake ya Bakoba yaliokuwa kama na kinazi hapa. Vipi bwana?
Harmonize leo kaachia dude lake. Sijui kama umepata bahati ya kuiona video ya Sijalewa. Nani cha kuizungumza?
Nzuri tu kaitoa mdogo wangu Konde Boy, haina shida. Nzuri tu video yake. Wewe unaonaje? Msimchukie mtu kwa sababu hapendwi na watu. Video yake ni nzuri tu. Sika hapa watu mstari, hajalewa lakini ana akili timamu. Nzuri tu video yake Harmonize mdogo wangu, hana shida na mtu.
Kabisa.
Hao watu wa kuweka pembeni hawana shida na mtu, hawana mdomo. Wale wanaojifanya nchi yao waongo. Hii nchi ya mama Kizimkazi si ya wale.
Kabisa.
Ah, wewe vipi bwana?
Kwenye ile bilioni 4 tunanisha
Ah, usinitajie mambo ya uongo sitaki bwana. Unajua siku nilienda kichwa kiliniuma sana hadi nikalazwa.
kwenye bilioni 4 pale.
Kichwa kiliniuma sana hadi nikalazwa, usinikumbushe hayo mambo. Juzi ndio nimetoka ICU ujue, niliwekewa drip nini? Maana ni mshtuko mkubwa. Hiyo bilioni 4 kaanza kuitaja tangu magazeti ya alasiri hajafungiwa da leo. Nanunua ndege, nanunua ndege. Haya mpaka leo. Wewe unajua alasiri zimezuiliwa lini? Kuna magazeti ya jioni yalikujaga kabla Instagram hazijatokea. Kaanza kuongea mambo ya ndege.
Kidokezo.
Hivi si unanielewa? Kuna magazeti yalikuwa yanaitwa Alasiri da leo ya jioni ya saa 10. Ndio habari hizo kaanza kuziongea tangu miaka hiyo kabla hata Instagram haijaja mpaka leo.
Lakini inaonekana kwamba kadhulumiwa na kadhulumiwa.
Labda unasema wewe, labda ulimdhulumu wewe. Wewe ndevu kama Yuda ndio ulomdhulumu. Kudhulumiwa unajua eh. Acha hizo habari bwana. Hem, tuendelee na mama, mambo ya mama Kizimkazi. Mama leo kaamkaje? Rais wetu Samia Suluhu Hassan kafanya jambo gani kwenye nchi tufurahi wananchi wake? Usinadisie huyo mtu mpiga mziki bwana.
Wamesema iko kisheria sasa hivi, haki zake na Baba Levo aliposti akasema bana, jambo limeenda kisheria, lazima warudishe hizo hela.
Labda haki ya Baba Levo wale watoto sio wake, ndo haki itafuatiliwa hiyo. Lakini haki nyingine ya ndege hamna, pita kule.
Wewe.
Labda haki ya Baba Levo wale watoto sio wake, ndo haki itafuatiliwa, lakini haki ya ndege hakunaga.
Lakini wewe. Na nataka tulizungumzie kidogo penzi la Zuchu na Diamond. Unaona ndio ikiwepo.
Ah, samani bwana, usiniingize wa watu mistaki. Ah, nihadisie mambo ya mama Kizimkazi.
Hivi wamekosea nini?
Rais leo anakwenda wapi?
Wamekosea nini?
Rais leo yuko wapi? Ah, usinihadisie watu. Hem, rudia tena nani?
Wamekosea nini? Zuchu na Diamond ndio unaiona?
Ndo nani hao watu?
Wajui kabisa.
Simjui mimi hao watu. Sio wote, wote siwajui. Mimi namjua mama Kizimkazi, rais wa nchi basi.
Hivyo ukisikia mtu anasema Diamond ndio msanii mkubwa Tanzania na Zuchu kwa watoto wa kike ndio anaongoza kwa msanii mkubwa
Ndo nani? Ndo nani? Hivi ndo nani alomtaja jina lake lingine anaitwa Zuhura sijui nani.
Zuhura
Mimi namjua Zuhura jina la Kiislamu kwa Mwananyamala pale kwa Kidile.
makaburini.
Karibu na makaburi. Kazaliwa makaburi haya hapa.
Ila Zuchu ulijui.
Bwana samahani, mimi namjua rais wetu. Usimtajie bwana, wewe mwandishi wa habari utaondoka hapa. Mtajie serikali imefanya nini leo, unakwenda wapi Doto kikazi maalum ya kiserikali na hapa ipo. Nimerudi nayo kutoka Dodoma ninayo hapa. Maana wengi walisema oh, pale umehojiwa hauna, ipo, wamenirudishia Jamhuri ya Muungano ninayo hapa. Si halali, halali.
Ai,
Hii halali bwana.
ya kujilinda kwa sababu
Siuoni maadui mapua anavyonifuatilia. Nikimwona wewe nitampiga za kichwa kama Schwarzenegger bwa bwa na muharibu kichwa kile.
Kwa ana kazi.
Achana naye mtu mjinga huyo bwana. Mjanja anakaa apartment chumba kaa chungu. Hivyo ona akili utakaa apartment chumba kaa chungu kila unapangiwa. Ngoja mwenzio apande kwa girlfriend naenda upande.
Ile Mwijaku aliwahi kuzungumza kwamba yeye ndio influencer wa kweli kwa sababu anapata hizo misha za kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa kujiita influencer ila sio wewe. Au
Hebu ngoja. Unajua hapo umekuja umewataja kama maadui saba. Hemu hapa fuata ulichokifuata. Influencer ni Mungu duniani na Dotto Magari basi.
Wewe. Mwijaku haingii.
Usinitajie watu wa nini wewe? Wewe ndio tutagombana. Usinitoe kwenye mudi. Mimi watu simjui ndo nani.
Ila Mwijaku unamjua.
Ametoka nje, ametoka nje Na katumwa na nani?
Nifahamishe nani? Nje katoka wapi? Na nani?